Wenyewe muulizaji watoto wa Mudi kwamba yuko wapi Manula, hamuulizaje?
Yuko wapi?
Manula alijaribu kupata ile blockbuster, alijaribu kudai kuipata blockbuster ya Aziz Ki. Mapupu bandama anapigwa na bandama na utumbo, yani zote zilikusanyika upande mmoja. Yuko Morogoro kule. Kwa hiyo habari ya Aziz Ki Manula hataki kusikia. Kwa hiyo huyu naye alijaribu kudai kupata mipira ya Afsa kuchomekea Max Nzengeli. Mabandama na figo unaambia vimekusanyika sehemu moja, vimelundamana, vimeshagawanyika huko. Yuko ndani. Mechi 10 hataonekana. Kuna wapa onyo magolikipa wote wa Tanzania. Max Nzengeli Afsa kuchomekea anavyopiga zile blockbuster, timu sio babako, achia tu tukupiga hata 8 shehe.
Ah, mzee Utopolo, mbona hizo zote unaongea lakini kule Tanga alishindwa kuwatetemesha, alisare mgolini.
Na watoto wa Mudi.
Naona salamu zake huyo.
Sasa ukitaka kuzungumzia mipira ile, mipira ishapitwa na wakati shehe. Maisha ni kombolela butoa wekao wenzio. Mimi napiga block. Nisikilize kwanza. Kuna magoli ambayo ya kutenga yanaitwa maisha ni kombolela butua uokoe wenzio.
Ndio magoli gani hayo?
Alafu si maisha unatenga nani anajivuta, anaenda kupiga, anapiga. Sasa goli gani hilo? Tunakwenda magoli ambayo ya blockbuster one misery. Yaani lile likikukosa wewe kukuvunja, basi nyavu huku zimeshachanika. Hizo ndio tunazozungumzia sisi. Sasa watoto wa Mudi tuambie hivi, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa Robati mwenye jina jepesi kama mgogo, kocha wao yule. Nimekwambia tarehe 5 labda asilete timu hapa. Akija hapa 8.
Robertinho.
Sio Robertinho, herufi unaongeza hilo anaitwa Robati kama ana jina jepesi kama mgogo na Kibu Denis mwenyewe ana jina jepesi kama mgogo. Kwa hiyo tuambie hivi, hizi salamu ukimwona mwezio ananyolewa, haina budi utie nywele zako maji shehe.
Zako tia maji
Haya maneno hadi msimu uliokwisha ilikuwa hivi hivi.
Nimekwambia jamani.
Ulikuwa unatamba, ulishinda mechi nyingi afu baadaye ukaumizwa hapa Benjamin Mkapa. Wewe haufiki kuyatoa maneno kabla ya game?
Kwani kuna timu yoyote ilonifunga mimi katikati hapa siku mbili hizi? Kuna timu yoyote imenifunga mimi? Timu gani ilonifunga mimi?
Yep.
Yep. Sasa mimi mtu wa kuzungumza naye labda ni EF. Unaona? Lakini hawa watoto wa Mudi hawa akina Mwakalobo kama washikaji zangu tu wa kawaida tu. Sasa tarehe 5 nakuja kujiuliza Kibu Denis mwenye jina jepesi alinifungaje fungaje zile mbili hapa Benjamin Mkapa. Nakuja kumuuliza tena lile kombe la ambalo lipo kama mbio za mwenge waliochukua kule Tanga kule. Nao tunakuja kuwauliza walilipataje pataje, na tunakuja kuwafundisha mpira unapigwa, kwa sababu ukiangalia hata mpira aliocheza juzi, yani wale ka Dodoma Jiji waliochangamka tu. Ukimwangalia Mwarabu mwenyewe ka Dodoma Jiji aliochangamka, huyu Simbilisi mwenyewe hana mpira mgongana gongana. Kwa hiyo tu hawana mpira. Kwa tarehe 5 tunakuja kuwafunza mpira unapigwaje pigwaje. Mpira winome unaopiga sasa hivi na mpira lile la kina Kibu Denis, wanatokaje tarehe 5 hapo shehe? Wanatokaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona usukani nimekamata mimi naongoza ligi mimi shehe. Na wazidi mpaka sasa hivi nilikuwa naongoza kimagoli, sasa hivi naongoza kwa pointi 3.
vyote.
Sasa kesho hata likishinda na magoli kama kifuru fumbi hawezi kunishusha pale juu.
Sasa unaongoza vyote.
Sasa tunakwenda kukutana nao tarehe 5 bado naongoza ligi. Sasa nikilidunda nazidi kujikita kileleni. Ila akinifunga ananitoa pale juu. Sasa ananitoaje? Kwa mfano mimi nataka niongoze ligi hii mpaka na kwenda kuchukua kombe, na tunawapelekea salamu Simbilisi na mwenzie Mwarabu. Nikimwangalia Mwarabu na dunda na dunda na kwake, na Simbilisi na dunda mzunguko wa kwanza na dunda na mzunguko wa pili.
Mzee Utopolo, game ya kesho unakuja kuangalia.
Mpira gani kwanza? Kwanza kesho kwani kuna mpira?
Mpira leo bwana kwa.
Kuna mpira. Leo kulikuwa kuna pira winome, kesho ni pira butua butua, ili mradi goli limeingia, ili mradi twende. Kwani mama wewe unafikiri alipoahidi milioni 10 kila goli? Wewe unajua chanzo cha kukataa kutoa ile milioni 20 zile walipotoka mbili mbili, unajua chanzo? Kwa nini alikataa? Alisema siwezi kutoa pira papatu papatu milioni 20 na lazima utoe pira papatu papatu.
Lakini alisema mpaka washinde.
Nyinyi mlimsikiliza tofauti. Kwani sisi tulivyochezaga mechi za kimataifa hapa si tulifungwa? Mbona alitoa milioni 20? Milioni 10 goli moja tulifungwa na Waarabu ambao tuleta kule kwako katutoa kwa kanuni. Mama ameangalia pira la watoto wa Mudi, aidha kufunga kiukinyemba kubwagie mvua au magoli offside. Sasa offside alishindwa kufunga kwa sababu kuna VAR. Ala watoto wa Mudi pira papatu papatu, pira winome ndio hili hapa. Na Mama Samia mwenyewe amesha tweet mpaka sasa hivi anakuambia kila mechi za Yanga iwe kwenye ligi iwe kwenye nini, atakuwa anakuja kushuhudia kila winome. Unaangaliaje pira bovu kama lile kutoa milioni 20? Hela yako ina maana haina sehemu ya kuiweka. Kwa tuambie watoto wa Mudi tukutane tarehe 5. Tunakuja kumuwamba na kocha yule siku ya tarehe 5 wanakuja kumtimua kazi hapa. Na waje na mabegi kabisa siku ya tarehe 5.
Bana, shukrani sana mzee.
Twende tarehe 5 tukawamnyoe sisi.
Yeah.
Safari wananchi moto moto.
Moto moto mtu na mdogo wake.
Eh?
Kawaida baada ya kuona mdogo atadhalilika, ikabidi apige. Nadhani juzi mpira ndio huo. Za kwanza zile. Mtu na mdogo wake lazima apigane bwana. Huwezi kumwambia hebu ngoja kwa nini?
Unasikia anachokisema,
Anachokizungumza ni halali kwa sababu
Kama ungekuwa umeangalia vizuri mechi ya Singida kipindi cha kwanza, wamepanga wachezaji ambao wanajua kabisa hawa kina Maxi Nzengeli wataonekana mastaa wakubwa, kina Aziz Ki wataonekana watu wakubwa. Wakapanga kikosi ambacho wanajua kabisa wameridhika kupokea maneno kutoka kwa baba yao mdogo au ndugu yao. Lakini kipindi cha pili ndio wanaona wanatadhirika hapa, japokuwa kweli sisi ni ndugu, lakini tadhirika ndio wakaweka kikosi kizuri.
Unapata wewe lakini
Umeona mpira unaonyesha. Kipindi cha kwanza unaona ndugu Yanga ya mkoani na Yanga Dar es Salaam.
Sio yale mashuti mpaka kipa kidogo yake kaa teta kama kutolewa hivi.
Hamna hata yule kipa mwenyewe, kipa namba 3. Umeona yule kipa namba 3. Wewe unafikiri nani anaumwa? Unafikiri kipa wa namba 1 anaumwa?
Kakoranya.
Haumwi Kakolanya, haumwi.
Bali
Bali sio anaogopa, aliambiwa Kakolanya, tulia.
anaogopa mechi. Kama vindugu viatu vimetembea. Anaogopa mechi.
Tulia nyumbani, mambo sio mengi, mwachie huyu namba 3 kidogo aonyeshe
Na akipangwa yule una hasira naye
Sasa Kakolanya angepangwa angeumia zaidi Kakolanya.
mauzoefu, umeona? Wewe kaonyeshe.
Kwa hiyo mnyinyi mlijua kabisa anashinda.
Sisi tunajua
Kwanza ndio tunasira nayo Kakolanya
Unapata wewe lakini unapata wewe.
kwamba hii mechi ishaisha, ndio maana Gadiel Michael kapteni wa Singida, lakini alikuwa sawa. Sisi tunajua kwa hiyo mipango ishaisha. Cha msingi nini? Tarehe 5 sio mbali, tarehe mwezi wa 11, bado siku kama 6 hivi tunazihesabu hapo mbele.
Waambie malizia Yanga bingwa.
Mimi nawaambia bwana yule mkandaji huku Kidenga,
Wanaambia kwamba mlete timu.
Kandaji nani?
kwanza Kidenga juzi katoka wapi huko
Sasa yule mchezaji
Nani?
Misri huko, kashapata na mtoto wa kike Mwarabu, ni balaa Kidi.
Chama lode. Nani? Chama.
Kwanza yule mkandaji kwanza, yule tu mechi ya National Ahli hapa alipotoka tu, viongozi wote wa marais wote wanamkimbilia Kibu Denis, wanauliza huyu ni raia wa wapi?
Kabisa.
Ambao ni Mtanzania bwana, huyu ni Mtanzania halali kabisa, mkandaji.
Acha kujidanganya wewe.
Tunasubiria tarehe 5 aonyeshe utanzania wake zaidi.
Bana, umeenjoy nani mambo ya Skudu yale. Skudu Makudubela. Umeenjoy ile kachori sambusa ile.
Hilo ndo la kuelezea hilo.
Kwa sisi wapenda burudani lazima tuseme kwamba Skudu ni kama mcheza muziki, nielewe.
Wanangu wa Simba
Sasa yule amekuja kwa ajili ya kuwapa burudani wananchi, sio kwenye kucheza mpira.
Na Watanzania wote.
na Watanzania wote pamoja na wewe.
Na ndio maana alikuwa akipiga cross wananchi washangilie, akipiga chenga wanashangilia.
Wa Simba. Hongera sana.
Ni kwamba Skudu Makudubela amekuja kuwapa burudani, kwa sababu sisi Simba tuna watu wanaotoa burudani hao ni wengi. Wananchi walikuwa hawana wachezaji kama wale, ndio maana leo hii Skudu ameingia na akipiga cross ashangilia, ila akipiga chenga anashangilia. Ni kwa nini Yanga anapenda watu wakupiga chenga hawana? Sisi tunao wengi, tunao wengi, yaani kila siku Chama na wala na viatu.